Bwana asifiwe sana. Maana walio na dhambi wameandikiwa kufa. Haleluya. Na Biblia inasema nini? Inasema kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana, maana ameitazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie wewe asikie kuugua kwake yeye aliyefungwa na kufunguliwa, no, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Unanipata sasa? Sasa Yesu alikuja kwa ajili ya hiyo. Mko bandu vimani. Sio kukula na kunywa na mapochopocho, sio na nguo nzuri, sijui nini nini. Mungu aliona huruma na akaona katika kizazi hiki sasa kwamba kuna watu walioandikiwa kufa hawajatoka kwa dhambi, na Yesu tayari ameshakuja, waganga wamekupatikana, lakini sasa wewe hutaki dawa. Sasa Yesu alikuja kufungua. Haleluya.
Amen.
Watu walioandikiwa nini? Kufa. Watu walienda kwa waganga wakaandikiwa kufa, maana hawataki Mungu. Watu walikaa katika dini zao hawataki Mungu. Ukisoma hapo nyuma nasema wanaogopa jina la Bwana. Maana ndio kuja kukia. Wanaogopa Mungu ingawa ndio rugora. Haleluya. Lakini dawa ilikuja na Mungu ameshakubali kufungua wale walioandikiwa kufa wafunguliwe. Ndiposa Yesu akazaliwa. Maana ya kusherehekea mambo ya Yesu ni kuzaliwa kwa Yesu. Tunaheshimu hiyo siku ya kuzaliwa ili tuweze kupata baraka zetu. Na Bwana atubariki.